Siku mbili baada ya Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Mbeya kutupilia mbali madai ya Askofu Dr. Edward Mwaikali, hatimaye mkuu wa KKKT Askofu Dr. Frederick Shoo amemsimika rasmi Mchungaji Geoffrey Mwakihaba kuwa askofu wa Dayosisi ya Konde, mgeni rasmi akiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Katika hotuba yake, Dr. Frederick Shoo, mbali ya kuishukuru serikali, amekanusha uvumi wa kuuzwa kwa Matema.
Ya kanisa. Na hatimaye wale waliokuwa wamefikiri watalidai kanisa la Kiinjili la Kilutheri, wao wenyewe wame withdraw, wakasema jamani, kwa kweli tunaomba kuondoa haya madai mahakamani. Wenyewe wamekiri hatulidai kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ni mara tu baada ya hapo bado unasikia kuna watu wanajitokeza wanaenda kudanganya Wakristo wa watu ili tu mtu abaki kwenye kiti cha uaskofu. Anawaambia eti tunampiga vita sisi kwa sababu tunataka kuuza Matema Beach. Ni dhambi, ni dhambi, ni laana. Watii, tuheshimu uongozi wa serikali yetu chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na tutampa ushirikiano wote. Katika mgogoro huu nilisikia kuna baadhi ya, sio wengi, lakini najua kuna baadhi ya viongozi walitaka kuitumia kama kujipatia umaarufu wa kisiasa, kusimama na upande ambao kimsingi wanaishi kwa uongo na kwa propaganda. Mimi nawaonya viongozi wa namna hiyo, usijitafutie umaarufu katika mgogoro huu wa kanisa kwa kusimama na upande ambao kimsingi umejionyesha kwamba wameliasi kanisa la Mungu. Usisimame huko, utapata hasara. Angalizo, nimesikia kuna watu mara wanajiita KKKT, sijui dayosisi ya Mbeya. Dayosisi ya Mbeya, mara wengine wanajiita sijui ni KKKT dayosisi ya Jimbo la Kusini, na wengine vyovyote watakavyojiita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Serikali, napenda kuwapa taarifa kwamba hakuna kitu chochote, kitu au taasisi yoyote wala mtu yeyote mwenye haki ya kujitambulisha kwa jina la KKKT katika mkoa wa Mbeya wala Songwe asipokuwa na kibali au kutumwa na viongozi hawa tuliowasimika na kuwaingiza kazini leo.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema mgogoro umekwisha, atakayevunja amani atakamatwa.
Wakirudia tena tutawanyoosha kama rula. Haiwezekani unakwenda kanisani na panga. Haiwezekani unaenda kanisani na shoka. Shoka lina kazi gani? Sisi tunachoamini hapa kuna msalaba, kuna pete, kuna kiti, na tuna kofia yetu ile ambayo ni chini. Lakini mapanga na marungu sio sehemu ya kanisani. Kwa hiyo ni wasii wale waumini ambao wanapenda mapanga na marungu, RPC yuko hapa. Yaani usisite kuchukua hatua, ni wa amani. Na tuendelee kuihubiri amani wakati wote, hasa kwenye kipindi hiki ambacho tunakuwa tuko kwenye ibada na wakati ambao hata baada ya ibada tuendelee kuhubiri amani. Lakini la pili, nasisitiza upendo. Wote tupendane. Lakini pia tuendelee kuamini Mungu ndiye anayeweza kuliko mtu mwingine yeyote. Lakini jambo lingine, nisisitize kuwa na imani ya kweli. Tusiwe na imani za mashaka. Tutawayumbisha waumini wetu. Baba Askofu Geoffrey Mwakihaba ni mtulivu na ni mtu rahimu. Naamini ataongoza vizuri kanisa.
Lakini niwaombe wachungaji, msio sehemu ya migawanyiko. Maana nyinyi huku mkiwa sehemu ya kugawanyika mtayumbisha. Hata mimi hapa nina kamati yangu ya usalama. Kama kamati yangu ikiwa haiko imara, mimi huku siwezi kuongoza vizuri. Kwa hiyo niwaombe wachungaji, tuwe wachungaji wa kweli, tuwe wachungaji wa kweli na kwa imani zetu, na tuliheshimishe kanisa la Kilutheri Tanzania ambalo lina heshima kubwa sana. Baba Askofu Mwakihaba, waunganisha Wanakonde wote. Nikuombe sana kwenye hilo, na wale ambao watakaokuwa wanakuja wanakiri makosa yao mwasamehe. Mwende pamoja, mtafika. Hakuna haja ya kutengeneza maadui. Kila siku tengeneza rafiki mpya ili uweze kutimiza malengo yako.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba ametoa neno.
Kwa niaba ya serikali, kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde imetuchimbia visima zaidi ya 4,010 katika mkoa wa Songwe. Na sisi waumini tunasema kuna sadaka jaria, yani unawekeza kwa Mwenyezi Mungu ambaye hata ukifa yani bado sadaka ile inakufuata. Moja ya sadaka hizo ni maji. Kwa hiyo kila mtu akinywa maji lazima atakuwa anashukuru kanisa na tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru sana kanisa la KKKT. Ni imani yangu baada ya changamoto hii kuisha, malumbano ambayo yalikuwa hayana tija kwa kanisa na kiroho, ile mipango ambayo ilisimama ya kujenga shule mbili za mchepuo wa Kiingereza kule Kamsamba na pale Olduvai, ni imani kwamba itaendelea na kanisa hili.
Askofu Geoffrey Mwakihaba ametoa msamaha kwa wale wote waliokuwa kinyume na kanisa.
Tangu jana nimesikia maneno mazuri ya mheshimiwa kwa wilaya, lakini leo pia nimeendelea kusikia baraka nyingi na hekima nyingi. Hivi tulipo humu ndani wachungaji, kuna wachungaji wengine hawajafika hapa, wako huko nje. Inawezekana kwa nia yao ya makusudi au kwa bahati mbaya, kwa kujua na kwa kutokujua, kama ambavyo tumesikia. Na mimi kwa niaba ya wenzangu niseme hivi, tunawakaribisha warudi, na inawezekana bado hawajashuka, lakini tunaandaa na mazingira ya kuwarudisha ili warudi, twende pamoja. Tutajitahidi kutengeneza utaratibu ile namna kwamba warudi, tutembee pamoja. Na kwa sababu nina imani kwamba labda hili litawafikia huko waliko, napenda kutangaza msamaha kwa niaba.
Profesa Mark Mwandosya ametoa nasaha zake kwa waumini.
Cha Wangemann kwa tafsiri ya Kiswahili, ikiwa ni heshima na kumbukumbu ya Theodor Wangemann ambaye alikuwa rais wa chama chao, yani cha Berlin Mission Society. Kwa kushindwa kutamka hilo jina la Kijerumani, wenyeji sisi Wanyakyusa tukalipatia hapo mahala tukapaita Kipangamansi. Linafanana fanana kidogo na Kijerumani. Jina hilo linatumika mpaka hii leo. Kipangamansi iko kijijini kwangu, iko Busokelo, iko Rungwe. Baba Askofu Mkuu, Mwenyezi Mungu ametupa kipaji cha kusahau. Hapo mahala tumepasahau kabisa. Baba Askofu Mwakihaba, usipasahau Kipangamansi, ndio chimbuko la kanisa maeneo haya. Kwa maana niliyosema, Baba Askofu Mwakihaba amesimikwa miaka 131 ya misheni ya kwanza ya Kiluteri tangu ilipoanzishwa, na ndiyo chimbuko la KKKT kusini mwa Tanzania, yaani miaka 131 ya umisioni. Naweza kusema tena kwa kujivuna kwamba Dayosisi ya Konde ndiyo dayosisi mama ya dayosisi zote 10 kusini mwa Tanzania.
Wakili Dr. Daniel Pallangyo ni miongoni mwa waumini waliohudhuria ibada hiyo.
Jina langu naitwa Dr. Daniel Merisho Pallangyo. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha sana, na mimi nimeshiriki ibada hii ya kusimikwa kwa Baba Askofu mteule wa Dayosisi ya Konde, kanisa la KKKT, na kwa kweli nimefurahia. Watu ni wengi, wamefurahi kwamba mambo yamekwisha na sasa wanaanza mwanzo mpya. Lakini zaidi nimefurahia sana sana kwa ujumbe wa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa ambao unadumisha upendo na kuita watu wote kuja sasa kwa umoja na kumtegemea Mungu. Na ndicho ambacho tunatakiwa kwa kweli tukitegemea kwenye dini hizi na zetu hizi zote, kwamba siku zote tuongozwe na upendo na roho wa Mungu. Na mwisho kabisa, kwa namna ninavyoona, naona Wanakonde wameitikia vizuri na wameelewa. Na naona mgogoro umekwisha vizuri na furahi sana mimi kama wakili. Asante sana.